Aya hii, umeona hii aya hii, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Ilivyoshuka aya hii ndo akasikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ile la ilaha illa Allah wahdahu, umeelewa, wa sadaqa wa'dahu wa nasara abidahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu la ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar. Iya. Baada ya kuja aya hii na kilichotokea, ndo Mtume swalla salam akaasisi hili neno Allahu akbar wallahu akbar wallahu akbar, mpaka akafika kwa la ilaha illa Allah wallahu akbar wahdahu. Basi mnaisikia Idi mpaka Idi eh? Hapa ala, asante mama. Mwenyezi Mungu hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, sadaka wa'dahu, amesadikisha ahadi yake, wa nasara abdahu, na akawanusuru waja wake, wa a'azza jundahu, na akalipa ushindi jeshi lake, wa hazama al-ahzaba, na akavishinda vile vikundi vya Makuraishi na Mayahudi, wahdahu, hali ya kuwa peke yake. Soma sana hiyo, umeelewa? Atakusaidia Mwenyezi Mungu, atakutoshea wewe maadui zako, atakutoshea wewe. Ukipenda kusoma hiyo, maadui watarudi, sababu Mwenyezi Mungu anakusimamia eh? Sawa. Na sisi tumeambiwa, sikilizeni hapo, katika miji hii tunayoishi inakuwa na vibwengo vibwengo, wachawi wachawi, mahasidi mahasidi. Sisi tumeambiwa na mashaka zetu, hii aya hii, aya ngapi? 20. Chukueni na kupeni. Unasoma suratu Yasin, suratu kila baada ya aya moja ya suratu Yasin tia hii Yasin, piga hiyo. Wal Qur'anil azim, tia hiyo. Innaka laminal mursalin, tia hii. Kama kuna mtu kakuroga, marogo yote anamrudia yeye. Tumeambiwa sisi na mashaka zetu, hakuchezei mtu. Kama kuna mtu ana uadui wake anakufatafata, sawa, unamrudia mwenyewe. Tit for tat, phantom. Alafu mwisho akimaliza unasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi, mpaka mwisho. Kisha unasoma ile alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi ay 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 ay. Umeelewana? Sisi tunazo silaha katupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa, lakini kwa haya mambo mliotuanzishia kila kitu bida, mmetuanzishia mambo mabaya sana. Hebu nenda kajaribu leo hii. Vitoto vyako vinaumwa umwa vilali usiku, vinachezewa chezewa. Kuna watu huko mitaani kazi yao kupenda kuona watoto wanaweuka usiku, wanastuka stuka. Na siku hizi watoto wanasoma, unamsomesha kuanzia kindergarten, anasoma primary, anakwenda sekondari, akishafika katika yale madarasa ya mwisho mwisho form 4 anapata wazimu. Wengine watoto hawataki kusoma, hamjaona hayo? Wengine kafanya hii, afadhali kikojozi ina make sense. Lakini watoto wanakuwa machizi. Mtu kasoma kabisa, anafanya mtihani vizuri, akifika mwisho mwisho huko mambo anakwambia baba, mimi sitaki kusoma. Tayari watu majirani washamuona, watoto zao wameshindwa kusoma, wamemuona mtoto wako. Katandike hii Yasin, waraddallahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira, mpaka mwisho. Si mnanielewa vizuri?
Naam.
Anakuja mwenyewe siku ya pili kwa mzee Tipitipi, sawa eh?
Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, naona waradda Allahu alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu akawarudisha wale makafiri kwa chuki zao, wamerudi wamekasirika, hawajapata walichokikusudia. Lam yanalu, hawajapata chochote katika kheri. Wakafa Allahu almu'minina alqitala, na akawatosheleza Mwenyezi Mungu mapigano peke yake. Wa kana Allahu qawiyan aziza, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye ushindi. Soma hiyo